Assalamu alaikum warahmatullah taala wabarakatuh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka hamidu majidun. Amma ba'd. Baada ya kumswalia mtume wetu Muhammad, hii ni matumaini yangu nyote muwazima wa afya biidhnillah, na mwenye ugonjwa, mwenye matatizo, Mwenyezi Mungu amponyeshe, amwondolee shida kwa kumtawakal Allah, na kwa ambaye yu mzima wa afya tumshukuru Allah kwa kutekeleza amri zake na kuacha makatazo yake. Hii ni Unafiki Part 9. This is Hypocrisy Part 9. Also hii unafiki part ya 9 itaelezea insha Allah alama kuu za Kiyama, ambazo alama hizo zikionekana ndo siku kiyama kinatokea. Alama kuu zipo tano ambazo nitaenda kuzielezea biidhnillah, lakini kabla ya hapo tunatahadharishwa na Allah katika Sura Al-Haji aya ya kwanza, ambapo Allah anaelezea itakapofika saa ya Kiyama, ambao kiyama ni jambo kubwa, ambayo inaanza kama ifuatavyo. Inaanza kusema ya ayuhannas, Mwenyezi Mungu anatuambia na anasema, enyi watu, attaqu rabbakum, mcheni Mola wenu mlezi, inna zalzalata as-saatu shay'un adhim, kwamba mcheni Mola wenu, hakika tetemeko la saa ambao ni saa ya Kiyama ni jambo kubwa. Shay'un adhim, maanake ni jambo kubwa. Maanake kabla tetemeko halijatoka, kabla zama za Kiyama halijafika, Allah anatutahadharisha. Hasa ni zipi dalili kuu tano ambazo zikitokea tayari tusubiri kwa Kiyama? Episode iliyopita tuliangalia alama ndogo ambayo tuliangalia kama 10 ambao zishatokea kwa 100%. Hasa hizi zikishatokea tu, manake tayari kiyama kinasimama. Al-awwal, alama ya kwanza ni kushuka kuja kwa Nabii Isa alayhi salam, ambapo Sura Al-Zukhrafi inaeleza kwamba utakapo Nabii Isa atakapokuja duniani, atakaporudi duniani, na Nabii Isa kwa Kristu ndo anamuita Yesu, kwa akirudi tujiandae kwa ajili ya kiyama, na ni alama kuu ya kutokea kwa kiyama. Na Nabii Isa haitajulikana kwa sababu atarudi, atazaa, umauti utamkuta na kiyama kitasimama. Alama ya pili biidhnillah ni jua litakapochomoza upande wa magharibi tofauti na mashariki. Tushazoea jua linachomozea mashariki. Itafika hiyo siku ambapo jua litatokea magharibi. Hapo sasa kuna watu ambao hawatoamini maneno ya Allah, watasema ni mabadiliko ya hali ya hewa, lakini siku hiyo ikifika, manake tayari amali zote hazitohesabika tena, manake muda huo ndipo kiyama kinasimama. Lakini kabla ya hapo, kuna wazoni wanasema alama ya kuu ya tatu pia kubwa ni kutokea kwa mnyama ardhini. Hasa hizi alama mbili, kutokea kwa alama kwa mnyama ardhini, ambayo mnyama Atawaongelesha binadamu na atawaelezea ya dhahiri ambayo walikuwa hawayaamini. Na akishaonekana watu watabaki wanashangaa, lakini hiyo ndio itakuwa siku kiyama, dalili kuu ya kiyama. Kuna wanazuoni wanasema mnyama huyo akitokea, siku inayofuata jua itatokea magharibi badala ya mashariki. Wengine wanasema inaanza jua afu ndo nafuata mnyama. Kwa yote ni uhitilafu katika wanazuoni, lakini yote ni kwamba kutokea kwa jua magharibi kuliko mashariki na kutokea kwa mnyama huyo ambaye atawazungumzisha binadamu, atawaelezea dalili zote ambazo wana mashaka ndani yao, na ni binadamu ambao si ni mnyama ambao si binadamu. Kwa ikishatokea manake tayari ni dalili kuu ya kiyama kinasimama. Lakini nyingine ni kutokea kwa moshi mzito mbinguni, manake mbingu itatoa moshi ambayo sura ya 44 aya ya 10 inaelezea moshi utakapotema, mbingu itakapotema moshi mzito kutoka mbinguni, subirini siku ya kiyama. Na hiyo ni dalili kuu ya kiyama. Na dalili nyingine biidhinillah, hiyo ni dalili ya nne biidhinillah. Lakini dalili ya mwisho ni kutokea kwa Yajuj na Majuj. Hawa ni binadamu ambao waliumbwa, ni binadamu kama sie, lakini wana nguvu hatari, manake walikuwa wanafanya uharibifu duniani, kwa wakazuiliwa kwenye majabali. Kwa siku ikifika kiyama wataachiliwa. Watakapoachiliwa watatoka milimani kwa fujo. Siku hiyo ndo kiyama kinasimama. Hizo ndo dalili kuu za kiyama. Zikitokea manake muda mfupi dunia imefika mwisho. Lakini asilimia kubwa tulizoziona dalili ni dalili ndogo, maasi kuongezeka kadha wa kadha, watu kuvaa uchi kadha wa kadha, zinaa, wanawake kuongezeka kuliko wanaume, hizo bado ni dalili ndogo manake. Lakini kwamba saa ya kiyama haijulikani ni siku gani, lakini ni alasiri, muda wa alasiri baada ya dhuhuri ndo muda ambao kiyama kinasema, lakini siku, saa, siku, mwezi, mwaka haujulikani. Tujiandae kwa ajili ya kiyama.